Haya ni mapambano ya magendo katika wilaya yetu ya Kyerwa kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi yetu hazitoki nje ya mipaka. Nasema kamati ya ulinzi na usalama, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya wilaya ya Kyerwa vinapambana kwa nguvu zote kuhakikisha rasilimali za nchi yetu, kahawa, madini ya bati, ng'ombe, kila aina rasilimali haitoki nje ya mipaka bila kufuata taratibu na sheria. Katika mapambano hayo kuanzia Januari mwaka 2019 mpaka sasa hivi mwezi huu Septemba, tumepata mafanikio makubwa sana katika hayo mapambano. Na nikisema hivyo ni kwamba katika upande wa madini ya bati, madini ya tini ambayo tunazalisha katika kata Nyaruzumbura katika mgodi wa Syndicate, tumefanikiwa kukamata karibu kilo 2152.45. Haya ni matokeo makubwa sana katika kupambana kuhakikisha rasilimali za madini ya tini katika wilaya yetu ya Kyerwa hayatoki nje ya mipaka. Na haya madini yalikuwa yanachukuliwa kwa magendo kwenda kuuzwa nchi jirani ya Rwanda. Kwa hiyo vyombo vyetu vya ulinzi na weledi wao mkubwa, uimara wao, vimepambana kuhakikisha kuwa hii rasilimali ya madini hizi kilogramu 2152.45 hazivuki nje ya mipaka. Tumekamata na hiyo stock ipo katika vituo vyetu vya polisi, na baadhi ya watuhumiwa tumeshawatia mbaroni kuhakikisha tunawapeleka katika vyombo vyetu vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Nasema hakuna jiwe litakalosalia katika kupambana mapambano ya magendo. Na kwa kusema hayo, ningependa niwape data kwa upande wa madini ya bati katika wilaya yetu ya Kyerwa ambayo yalikuwa yanatoroshwa nje ya nchi ambayo tulikamata. Mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2019 katika kijiji cha Nkwenda, jeshi la polisi limeweza kukamata kilo 47.7 zenye thamani ya shilingi 91,366.2. Vile vile mnamo tarehe 18 mwezi wa saba katika kijiji cha Ruko, jeshi letu la polisi limeweza kukamata madini ya tini ambayo yalikuwa yanatoroshwa kwenda nchi jirani kilo 22.9 yenye thamani ya shilingi 414,142. Hizi ziko katika vituo vyetu vya polisi. Vile vile mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 2019 jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana, haijawahi kutokea katika wilaya yetu ya Kyerwa, baada ya kukamata mzigo mkubwa sana ambao ni karibu tani 2 ambazo ni kilo 2700.95. Hizi zilikamatwa tarehe 30 mwezi huu, mwezi wa 8 huu 2019 katika kijiji cha Kagenyi. Hizi kilo 2000 zilikuwa zinatoroshwa kwenda nje ya mipaka, lakini kwa umahiri mkubwa wa jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi ilifanikiwa kukamata huu mzigo mkubwa ambao una thamani ya shilingi milioni 43,091,899. Ni pesa nyingi sana kwa kweli. Vile vile tarehe 7 mwezi wa 9 katika kijiji cha Nkwenda, jeshi la polisi kwa umahiri wao mkubwa limefanikiwa vile vile kukamata madini ya bati ambayo yalikuwa yanatoroshwa kilo 72.35 ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 1,721,465. Haya ni mafanikio makubwa sana katika mapambano kuhakikisha rasilimali za madini hazitoki nje ya mipaka, hazitoki nje ya mipaka yetu na kwenda kuuzwa katika nchi jirani. Hizi Rasilimali za madini ya bati ilikuwa zinatoroshwa kwenda nchi jirani ya Rwanda, lakini tumeweza kuyakamata kwa weledi mkubwa wa vyombo vyetu vya ulinzi vya wilaya ya Kyerwa. Nasema wale wote ambao wanajihusisha na biashara ya magendo katika wilaya ya Kyerwa hamna nafasi. Tutaendelea kupambana na nyie, na nasema hata pona mtu hakuna jiwe litakalosimama. Rasilimali za nchi yetu lazima tuhakikishe zinatumika kujenga nchi yetu, kuleta maendeleo katika nchi yetu, na sio ku cross over kuingia katika nchi nyingine na kuenda kujenga katika nchi nyingine. Biashara zinaruhusiwa. Biashara zinaruhusiwa na nchi jirani, lakini zifuate taratibu. Sio mwananchi kuamua kufanya biashara za magendo, kuchukua rasilimali zetu kuzipeleka nje ya nchi, wakati serikali inahitaji hizo rasilimali ziuzwe, serikali ipate pesa, ipate kodi, na hizi kodi ndio Mheshimiwa Rais anazitumia katika kujenga miundombinu ya maendeleo kama Stiegler's Gorge, Rufiji na mambo mengine. Sasa ikiwa zinatoroshwa kwenda nje ya mipaka haiwezekani. Nasema, narudia, wananchi wa Kyerwa tushirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha rasilimali hazitoki nje ya mipaka. Mwananchi shirikiana, toa ripoti kuhakikisha kuwa vyombo vyetu vinapata ripoti hiyo, taarifa, ili tuwakamate hao watu wote. Tufanye biashara na nchi jirani, lakini biashara ambazo ni halali, ili serikali ingize pesa na wewe mwananchi mmoja mmoja upate faida ili uweze kulea familia yako. Lakini nasema sitokubali, mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Rashid Mwaimu, sitaweza kukubali rasilimali za nchi hizi zitoke nje ya mipaka. Natoa rai, yoyote aliyeficha mwenye mipango ya kufanya magendo katika wilaya hii hana nafasi, na tutambaini. Na wote waliofanya haya mambo kwenye kahawa, kwenye ng'ombe, kwenye madini ya tini, tushawabaini, tumewakamata na tumewafikisha katika vyombo vya dola. Sasa ole wako wewe ambaye uko katika hiyo mipango, utaacha familia yako. Ndugu wanahabari, haya ni mafanikio ya mapambano dhidi ya magendo katika wilaya ya Kyerwa, na tutaendelea kupambana. Nazungumza, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina weledi mkubwa, viko standby kuhakikisha rasilimali hazitoki nje ya mipaka, kuhakikisha ulinzi na usalama huku mipakani uko katika kiwango cha juu, kuhakikisha wananchi wanafanya shughuli zao za kiuchumi na za kijamii bila kutetereshwa na kutishwa na mtu katika wilaya ya Kyerwa.